Cha kwanza Dennis Maruti anagusa, anatoka. Kefa Swani Wanjala, Shami Mwinyi Kibwana kwake Duncan Omala. Omala! Mepiga ni slide. Duncan Odhiambo Oluoch alipata pasi mujarabu yake Shami Mwinyi Kibwana, aligusiwa. Kefa Swani Wanjala kwake Shami Mwinyi Kibwana, akamgusia tu mbele yake Victor Okello, alituliza kwanza, pili alipiga kwa kasi na tekniki, mpira haupai juu sana, umepaa lakini haujaenda mbali sana. Hapa ndo amesema ame follow up his shot. Michael Ovelo Ochieng. Ovelo! Michael Ovelo Ochieng. Lazima ichezwe. Isi ukapita kwenye mikono yake. Hapa alikuwa na punch, eh? Alikuwa na punch.
Lakini coach, leo mambo hayajatiki. Tatizo kubwa la leo limekuwa wapi, coach?
Anaweza sema tatizo kuu ambalo tumeliona na lazima tuzidi kufanya kazi ni kufunga baba magoli. Manake I think tumedominate sana hii game kuanzia kipindi cha kwanza. Mwanzo hii game tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza, manake tulikuwa na nafasi nyingi sana za kufunga magoli, si moja si mbili. Lakini ukiangalia Etemesi amesuasua, ukiangalia kipindi cha pili Sakwa hakuwa vile akionekana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ampata nafasi hapo, imeenda, ameletewa cutback, imeenda juu. So ni kitu ambacho bado tutazidi kufanyia kazi. Lakini nikiangalia generally tumecheza vizuri, lakini huwezi sema ni vizuri sana manake haujashinda, umepoteza. Naam.
Kule kupoteza nafasi coach, unapozungumzia nafasi, kwa kweli mmemiliki vizuri, nafasi hamjazitumia. Tupo kwenye dirisha la mwisho, tutarajie KCB ambayo inakwenda kutafuta wachezaji wengine.
Haswa ukiangalia katika pembeni bado tunahitaji, manake wajua Boni Bajaji bado ako na injury. Ukiangalia Kisaka bado hayuko yule Kisaka ambaye tulikuwa naye mechi za kwanza, so bado lazima tutaangalia na pia tutawasiliana na kocha mkuu kisha tuone na tukue na maamuzi, halafu mtaona tu mapya.
Coach, sitakosa kumaliza, lazima nikuulizie kuhusu mlinda lango wako Boniface Munyasa, goli ambalo ameruhusu lake Michael Ovela, ni unalizungumziaje goli hilo?
Nafikiri sielewi ni vipi ilipita pita, manake alikuwa amenyosha mkono. Ukinyosha mkono basi yafai kuwa unaizuia, lakini kwa bahati mbaya ile ndio hiyo imepita na ikawa jinsi ilivyo. Lakini nikiangalia sana, ukiangalia mechi ambayo tulicheza na dhidi ya ile mechi tulicheza ya mwisho pale, ukiangalia alicheza vizuri sana mechi dhidi ya Polisi hadi akazuia mikiki ile ya nani ya kapteni Masud. Na sasa unajiuliza ni vipi hii, ukiangalia ni mbali karibu na touchline, lakini ndio hivyo, kuna mazoezi, kuna marekebisho lazima tuyazingatie, na hatujafa moyo, bado tunazidi kutafuta na bado tutazidi kupambana pale kwa mazoezi, tutazidi pale tuangalie ni wapi tulienda mrama, alafu turekebishe, turudi tukiwa na ujasiri.
Kila laheri coach kwenye mechi zijazo leo. Lakini kwanza coach, kongole kwa mechi ya leo, umeondoka na alama tatu muhimu, na pakubwa zaidi vijana wako wamekuwa clinical kwa nafasi finyu ambazo wamezipata, wamezitumia vizuri na magoli mawili. Unatabasamu coach.
Nashukuru kwa magoli mawili. Nafikiri ilikuwa ni kitu muhimu leo. Uliona leo Nairobi United wamebadilisha michezo yao. Kitu muhimu ni tulikuwa tunajaribu kumanage hiyo fatigue na tulikuwa tunajaribu kucheza low tutoke na counter. Na hata dakika ya mwisho umeona vile vijana wangu wamechoka, but muhimu ilikuwa ni kutafuta hizi point tatu za leo na tumeipata, tunashukuru.
Coach, ukizungumzia vijana wako dakika za mwisho wamechoka, lakini pakubwa zaidi ukiona mpinzani alimiliki zaidi ya wewe, lakini ulikuwa unamsubiri na kumngojea. Kila ulipopata nafasi, nafasi yako umeitumia vizuri.
Unajua saa zingine kudefend long balls waga hata timu gani yoyote waga ni ngumu sana kudefend. So at the end of the day tulikuwa tunajaribu kuwanyima ile nafasi wanataka hiyo ya second ball, na according na vijana pia walishika haraka sana. So pale katikati pale walikuwa wanatumia ilikuwa ni ngumu sana wa KCB kutumia, na hiyo ndio ilikuwa ndio uzuri wetu na ikatupatia manufaa ya kwenda mbele.
Ushindi huu unamaanisha nini kwako coach?
Namaanisha tumepata point tatu ya leo. Ya leo imeisha, tunataka turudi pia tupange ya kesho, because Jumatatu tuko na Police pia, hiyo ni game nyingine muhimu. Tunataka hizi mechi zetu tunasema ni game in hands, at least tupatie matunda ndio tuweze kusonga tuwe nafasi na hao wengine wako huko juu.
Kwenye upungufu ambao umeuona leo hii kwenye mechi, licha kwamba umeondoka na alama tatu, unakupa jicho gani hususan dirisha la uhamisho likiwa wazi?
Nasema kitu muhimu ya leo ni ukiangalia mechi zangu zote zile nimecheza, leo nimekuwa na clean sheet. Imekuwa ni muda mrefu bila kuwa na clean sheet na bila kufungwa na set play yote. Tumejaribu kidogo kuidefend vizuri. Yes, kumekuwa na hatari but tumeidefend leo vizuri na ni kongole kwa timu pia kuweza kudefend leo hizo set piece.
Asante coach, kila la heri kwenye mechi ijayo.
Shukran, asante sana.